Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na sakata la Aristote kusema kwamba Gigy Money jana hakuwa amejipanga na ile sehemu ambayo jana alikuwa ameiandaa Gigy Money kwa ajili ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa
Sawa.
haimfai Diamond kuwepo pale kwa sababu ni sehemu cheap.
Kwenye shughuli Yani Simba aje mazingira kama haya, angalia giza. Kwa maana kama ni giza, Diamond anaweza akakanyaga kwenye giza, kwa sababu labda kuna vibaka anaweza wakapita naye mabanzi wakampiga makofi ya kutosha. Kwa hiyo inabidi Diamond akae makini sana.
Juma Lokole bwana akaweza pia na yeye kugusia kidogo kuhusiana na hicho kitu. Tumsikize kwanza hapa Aristote kwa mbali kidogo, chap tu.
Sita, hamna star yote aliyeingia ndani, mwenye shughuli mwenyewe hajafika. Kwa hiyo Gigy hajajipanga, kachemka.
Ilinganishe shughuli hii na shughuli ya Irene Uwoya.
Bro, wewe mchokozi sana. Wewe unalinganisha shughuli ya mtu mwenye pesa na mwenye hana pesa.
Unasikia hizo. Kwa hiyo na huko mwishoni nadhani tumeshawaletea inter nani alichokizungumza chote, na huko mwishoni akaendelea kwa kusema kwamba huwezi ukamlinganisha Gigy Money na Irene Uwoya, mtu mwenye pesa zake mjini na mtu ambaye hana pesa.
Na mtu ambaye hana pesa.
So Gigy Money hana pesa, Irene Uwoya anazo pesa za kutosha. Na akasema yeye bwana ametumwa na Diamond aje angalie mazingira, alafu amtaarifu kwamba bwana nije au nisije.
Mazingira. Mazingira ni rafiki au sio?
Na Aristote akasema mimi nikimaliza hapa nampigia simu Diamond kumwambia mazingira hayakufai, labda utume mwakilishi.
Mwakilishi.
Sasa Juma Lokole akaja akachukua hiyo interview na kuja na kusema kwamba da, baba mkavu huyu, baba mkavu huyu. Alafu akacheka akasema ngoja mwenye shughuli kwamba ngoja mwenye shughuli amsikie, ambaye ni Gigy Money.
Da, kabisa. Ambaye ni Gigy mwenyewe. Sawa sawa.
Unaona, sasa baada ya kusema hivyo huyu hapa anasema kwamba we mpumbavu wewe, Mkongomani, nani ni Mkongomani? Anasema kwamba acha dharau, acha kudharau watu na kutumwa kudhalilisha watu kwa ajili ya kununuliwa unga na mchele ili uweze kula. Wewe ni mpumbavu sana. Kwamba nitatuma video zako humu. Acha sifa zako, eti nitatuma video zako humu, kwa na video zake mbaya eti.
Kwenda.
Anasema kwamba acha sifa zako, unatoka Kongo kuja Bongo. Jamani hapa kidogo ameandika matusi matusi, inaonekana amekerwa sana na kitendo ambacho amekizungumza, so akabidi aongee maneno makali.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mimi cheko lake tu hoi, alivyocheka kwa dharau.
Cheko la anacheka mara mbili. Acha kulinganisha mtu mwenye hela na ambaye hana pesa. Hatari sana kwa kweli, ni moto Aristote.
Huyu hapa anasema kwamba umetumwa na Irene Uwoya kuja hapa kudhalilisha watu wengine, na huyo anayekuhoji naye ni mpumbavu. Anasema kwamba acha kusifia watu ili upate kula. Tutaandamana tujue walali wako wewe Aristote, kwa sababu haiwezekani tuishiishi hapa Tanzania. Naona unajisahau sana, unafikiria hapa ni kwenu, sio? Anasema kwamba huyo Irene Uwoya kama ana pesa mbona amepanga? Anasema endelea kupaka rangi kucha. Acha sifa zako wewe. Anasema kwamba ukipewa 30,000 eti Uwoya tajiri, mbwa koko wewe. Anasema onesha hati yako tu kama unamiliki nyumba. Na huyo Irene Uwoya wako aoneshe pia hati yake ya nyumba kama anamiliki yoyote. Anasema kwamba umetoka Kongo kuja kututusi hapa sisi, pumbavu wewe.
Mind sana.
Chukia. Huyu ni shabiki wa Gigy.
Atakuwa shabiki wa Gigy. Kwa kwamba anapewa vihela vidogo na alafu na Irene Uwoya anaanza kuongea sana.
Amepewa 30,000 na Irene Uwoya. Huyu hapa amemtafasiri kwamba Irene Uwoya ndo amemtuma.
Hawa ndio machawa hata watumwi hawa. Yaani machawa bana, sio kama wanatumwa, ni wao tu wanajiongeza kwamba namsifia nani. Kunacheka kama Wema alimkataa akasema si hivi bora hata Hamisa. Kwa hiyo akasema kwamba Hamisa amemtuma, ni wao tu wanajiongeza. Wanaanza kumsifia, msifie mtu fulani, vitu kama vile, unaona.
Huyu hapa anasema kwamba sio kwa povu hili du, kwa sababu kwamba mbona Gigy hajapaniki hivi?
Au ni fekelo la Gigi.
Uweza kwamba Gigi kaushia basi. Hakuna cha Kongo wala Tanzania, yote na yote dada Gigi hujajipanga. Okay, manake watu pia wamezania kwamba huyu ni Gigy Money, ndio maana huyu hapa anasema kwamba Gigy Money kausha basi.
Kwa sababu unajua maneno aliyoandika Gigi mwenyewe hajaandika hivyo kwenye peji yake wala ni kwa maana kuna huyu kweli atakuwa sio Gigi katika mgongo wa pili huyu.
Huyu mwingine anasema kwamba sasa mbona unaandika kama una uhakika? Anasema kwamba ni nani aliyekwambia Irene Uwoya kamtuma huyu jamaa kuja kudhalilisha watu? Anasema kwamba ukiomba ushahidi utatoa, ukiombwa ushahidi utatoa,
Tusaidie upelelezi sasa.
kwamba wana wewe umesema Irene Uwoya kamtuma huyu jamaa kuja kutukana watu, ukiomba ushahidi.
Tusaidie sasa kwamba wapi amemtuma.
Huyu hapa anasema kwamba du, jamani huyu ni Gigi kabisa, kaamua kutumia account fake.
Watu na mafekelo. Wenda dunia ina mambo siku hizi ndugu yangu. Huwezi amini kwa sababu watu wanakuwa wanaangalia mbona caption ni ndefu sana alafu kaandika.
Sasa kama ni Gigy Money maana yake yeye amegundua ARISTOTE katumwa na Irene Uwoya, wakati Irene Uwoya pia alikuwepo kwenye shughuli.
Sijui kwamba huenda huwezi jua. Hii dunia basi, dunia ni yetu basi. Dunia ni yetu lakini wachache ndio wanaijua.
Umeingia sawa kwamba tuma hizo video, acha maneno mengi. Maana sasa hivi watu wako kwenye video, nitatuma video zako.
Lazima video zako unatokea Kongo zi.
Labda video za connection.
Okay, mbaya zile. Okay.
Kwa sasa kwamba pole, ila siku zingine kajifunze kuongea ndio uje kutoa waraka wako hapa, maana hujaeleweka. Hilo povu ni la sabuni ya kipande au maji ya chumvi? Sababu mle ndani amekosea kosea.
Okay. Ndio vile uandike.
Haya, kwa ameandika kwa hasira.
Nimekuwa I'm panicking.
Sasa kwamba Gigi kama Gigi. Watu wamejua kabisa ni yeye. Watu hii kweli, alafu siona
Gigi kama Gigi.
ni account mpya.
Mpya kabisa hii.
Huyu ni Gigy Money. Jamani, huyu ni Gigy Money. Account mpya ina followers 20.
Gigi kama Gigi. Gigi kama Gigi.
Huyu ni Gigi kama Gigi.
Hapana, watu wana mambo.
Huyu ni kama Gigi.
Dunia ina mambo. Gigi kama Gigi.
Huyu ni Gigi, huyu ni Gigi kabisa.
Hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mwe jamani, sasa Uwoya ndo nani tena? Huyu hapa anasema kwamba Irene hawezi kumtuma huyu fala. Anakuaga hana adabu siku zote. Anasema kwamba anajikuta sijui ni nani yani, simpendi. Huyu mwingine anasema kwamba wewe nawe umepovuka sana ise, kwani ndo mdhamini wa shughuli? Umeanza kwamba ise, huyu kaka anakwaza sana, imekuwa ni too much sasa. Mtu anafanya kulingana na uwezo wake bwana. Huyu Irene Uwoya kama ana hela ameshatuambia inatosha, lakini mambo ya kudhalilishwa